Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television, mimi ni Meshack. Leo niko na mchungaji wa kanisa la Mito ya Baraka linalopatikana hapa Jangwani. Ni kanisa linalotoa waimbaji wa kimataifa, wa kitaifa na mambo mengi sana na mambo kadhaa. Pia ni mchungaji wa Masanja Mkandamizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ubarikiwe. Lengo la kuanzisha tamasha hili ni nini?
Kanisa letu ni kanisa kama ulivyosema lililojaa waimbaji. Kwa hiyo kwanza tunapenda kuendeleza utamaduni huu kwamba kila Jumapili ya kwanza ya kila mwezi tunapenda kuwa na tamasha, kwa sababu tuna waimbaji wengi mno ambao katika wakati wa kawaida hawezi kuhudumu. Lakini kwa tamasha la leo ni kwa sababu pia tunamshukuru Mungu mwaka huu kwa neno la ufunuo la mwaka huu kutoka kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 19, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, tafanya neno jipya, nitafanya njia hata jangwani, sasa mtaliona. Mungu asema hata mito ya maji hata nyikani. Na tumeona jinsi ambavyo kwa mwaka huu Mungu ametutendea muujiza, maana tumepata kiwanja ambacho kilikuwa kinauzwa milioni 400 cha eka 2, tumekwenda kununua kwa milioni 200 na tayari tumeshalipa milioni 100, na tulikuwa tunahitajika kuwa na milioni 100 nyingine, na tunamshukuru Mungu kwamba kupitia tamasha hili sisi wenyewe tulishafikia milioni 180. Kwa hiyo tunaamini kabisa pamoja na tamasha hili tutamalizia milioni 100 ili tulipe kabisa, tuanze kufikiria jinsi ya kulijenga kanisa kubwa mahali ambapo pameinuka, hatutakumbwa na mafuriko, palipo pakubwa zaidi kuliko hapa.
Poleni na mafuriko.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu, kuna kitu najiuliza, mafuriko yameanza mwaka gani hapa, au mlikuwa hamjui mpaka mkawepo hapa leo mafuriko yanawasumbua na mnahama?
Mafuriko hayakuwepo ya kiasi hiki toka zamani, lakini tunaona kwamba tangu ujenzi wa barabara kwa ajili ya mwendo kasi na kituo chao ndipo mfumuko wa mafuriko umeonekana, kwa sababu kumekuwa na mwingiliano wa ecology ya maji eneo hili kwa ujenzi huo. Kabla hapo tulikuwa tupate mafuriko na ndio maana hatukuwahi pata adha, lakini tangu ujenzi ulipoanza wakazi wa Jangwani hata wao wenyewe hawakusudii kuendelea kuwepo hapa, maana walifikiri walivyojenga watakwepa, lakini magari wameharibiwa mengi sana, na mpaka sasa hivi nasikia wanaenda kuondoka, na ndio maana na sisi kutokana na mafuriko lazimika kuondoka. Lakini pia hata serikali yenyewe wanataka kupaendeleza mahali hapa, wana mpango wa kufanya sehemu ya mapumziko. Kwa hiyo tunaona tujiandae, utakapofika wakati ule watulipe fidia zetu tuweze kwenda sehemu zingine.
Okay, tunajua ni bishop au mchungaji wa Masanja Mkandamizaji.
Sawa kabisa.
Unaonaje mahubiri ya Masanja Mkandamizaji?
Masanja Mkandamizaji ni fahari yangu, maana nilimwona kabla, nikamtafuta miaka 4 ili nimshuhudie habari za Yesu Kristo na nione neema aliyokuwa nayo ya kuvuta watu, tukienda naye mitaani aweze kuvuta wengi. Kweli baada ya miaka 4 alipookoka ni mchungaji anasimamia idara ya uinjilisti mitaani, na tunamshukuru Mungu sana, amekuwa baraka, na kila anapokwenda kufundisha mafundisho ya utoaji wa sadaka nimeenda naye, amekuwa baraka sana kwa mikutano ya nje. Najiona fahari katika Bwana kwamba nilimtafuta kama Yesu alivyokuja kutafuta na kuokoa, na hatimaye ni chombo cha kujivunia katika mwili wa Kristo.
Okay, tunajua wachekeshaji wapo wengi, wanamuziki wapo wengi. Hujaona mwingine pia wa kumuita aje aokoke?
Nilimwona kwanza kwa sababu alivyokuwa na mvuto wa kuvuta watu kwenye vipindi vyake vya the comedy. Nilipokuwa ninarudi nyumbani kuta watu wamekusanyika, nauliza kuna nini kule? Yule ni Masanja. Kwa hiyo nikatamani moyoni mwangu kwamba mtu kama yule, kwa sababu nina mzigo wa kuleta vijana kwa Yesu Kristo, watumie madawa kulevya, majambazi, vibaka, wale wote walioshindikana na uhalifu, na shauku, kwa sababu najua kwamba Injili ni uweza uleta wokovu kwa kila aminiye. Majambazi kwa njia ya Injili wanaokoka, vibaka wanaokoka. Kwa hiyo nikatamani sana nimpate Masanja ili kwa neema aliyokuwa nayo tukienda na mitaani kuhubiri Injili, vijana wanasumbuliwa na ujambazi, vijana wanasumbuliwa na madawa ya kulevya, vibaka, na wachawi na wote wanaleta uhalifu katika nchi hii waweze kubadilika na kuwa raia wema, tujenge taifa la uadilifu. Na ndio maana hata serikali imeshirikiana vizuri kupitia jeshi la polisi, umepewa vibali vya kuhamasisha Tanzania kutii sheria bila shuruti. Nashukuru sana kutoa ushirikiano mzuri na serikali katika hili.
Unaonaje kuokoka kwa vijana? Uokokaji wa vijana?
Vijana, namshukuru Mungu sana, hasa baada ya Masanja ambaye wanamfahamu alivyokuwa na alivyobadilika, vijana wengi wanamkimbilia Mungu, na tunaona vijana wengi wanaachana na utumiaji wa madawa ya kulevya, ujambazi, uhalifu na maisha yote yaliyo ovyo katika jamii. Tunaendelea kuwafuata na tunaendelea kuwahubiria, maana bado wako wengine bado hawajaokoka, na ndio maana kazi yetu ni kazi yetu endelevu. Na Emmanuel Mgaya Masanja mkandamizaji ndio mchungaji wa Injili mitaani. Ndio
Na kuuliza hili swali kidogo, samahani. Kuna wachungaji wengi leo akienda kuhubiri katika kanisa hili anahubiri neno fulani, akienda kanisa hili anahubiri neno fulani. Unaona ni kwa nini inakuwaga hivyo?
ukisema neno fulani nisaidie, maana kama Mungu amekupa neno la kuhubiri utahubiri hilo. Mara zote unapohubiri tunamwomba Mungu. Mungu anakupa neno la kwenda kulihubiri. Akikupa Mungu ndio hilo unahubiri. Ndio.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na Bishop Mwakibolwa. Unaweza ukaelekeza mtumishi wa Mungu kanisa mtu akihitaji kuja kusali hapa?
Asante sana. Kanisa letu liko hapa Kariakoo Jangwani, karibu kabisa na klabu ya Yanga, na juu ya bati limeandikwa Mito ya Baraka, na wote wanaoingia hapa maisha yao yanabadilika. Kama nilivyosema kwenye uchangishaji, wote waliofika hapa baada ya hapa maisha yao yameinuliwa, wote na ushirikiana nao. Kama ndio maana waimbaji wote wanaofika hapa Mungu anawainua kwa sababu ya neema iliyo kwamba hayuko mtu nimeshirikiana naye Mungu anyamaza juu yake. Kwa hiyo unasikiliza, unataka kuthibitisha, njoo tushirikiane katika kazi ya Mungu, uone maisha yako yatakavyoinuliwa kama maisha ya Emmanuel Mgaya, Masanja Mkandamizaji, kina Boni Mwaitege, Bahati Bukuku, J Sisters, Martha Baraka, waimbaji wote waliofika mahali hapa. Na sasa hivi tunamwona kijana ambaye anaenda kushangaza ulimwengu, maana hapa kuna neema ya kuinua vipaji. Tuna kijana aliyetengeneza engine ya ndege, anatengeneza jetpack, kitu ambacho bara zima la Afrika hayuko mtu aliyetengeneza engine ya ndege akaiwasha. Na tuna vijana hapa kwa sababu ya neema ya Mungu kuibua vipawa, wametengeneza jet engine na engine inawaka, na hivi wapo mbioni kutengeneza jetpack ambayo watatuona tukitumia hiyo kuepusha misongamano ya magari. Kando watakuwa na uwezo, wananunua jetpack zao, wanapaa hewani hapa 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 Tanzania. Amen.
Amen. Usisahau kusubscribe Masanja Television. Binafsi niite Meshack, nilikuwa na Bishop Bruno Mwakibolwa. Asante. Shukrani.
Mungu abariki sana.
Masanja Television, we do gospel.